Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Yanga ni kama wanahusishwa na Simon Msuva. Vipi, ni kweli Yanga wako katika mawindo ya kuiwinda saini yake?
Hapana, hatujafanya ya kumhitaji Simon Msuva, lakini tunafahamu Simon Msuva ni kijana wa nyumbani. Ukiona mashabiki wa Young Africa Mara, ni kijana wa nyumbani ambaye watu wanapenda kumwona akirejea kwenye klabu yake. Lakini Msuva amekuwa kwamba bado na safari yake ya kuweza kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, na sisi kama Watanzania jukumu letu ni kumwombea dua Simon Msuva aendelee kupambana Tanzania nje ya mipaka ya nchi yetu, na inshallah atakaporejea Tanzania, basi mahala ambako Msuva hapa Young Africans. Hata kesho Msuva akisema nataka nirejee kucheza mpira Tanzania, naamini kabisa ya kwanza klabu yake ya moyoni itakuwa Young Africans na milango itakuwa wazi kumpokea.
Basi sasa maneno ya Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na namna ambavyo Young Africans wanahusishwa na kusajili mshambuliaji mpya, ikiwa inafahamika fika kwamba Fiston Kalala Mayele anaondoka ama amekwisha malizana na Young Africans, hatakuwepo na klabu hiyo kwa msimu ujao, na wamekuwa wakihusishwa na washambuliaji mbalimbali, na hapa ndipo inapokuja swala kazi kubwa, kazi ya kwenda kuyatafuta zaidi ya magoli 30. Kafunga zaidi ya magoli 30 kwenye mashindano yote. Kalala Mayele mhimili mkubwa kabisa katika safu ya ushambuliaji, unahitaji kuja kupata mtu wa maana kwelikweli ambaye ataklika haraka ipasavyo, akipata usaidizi wa magoli kutoka kwenye maeneo mengine. Young Africans walikuwa wakihusishwa na Emmanuel Mahop kutoka Cameroon, top scorer huyu wa ligi kuu ya Cameroon, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata, sijui kama nyinyi mna update, ni kwamba maslahi binafsi kidogo imekuwa ngumu
Yeah. Top scorer.
Imekwama.
kukubaliana, imekwama. Kwa hiyo dili hili ni kama lina yumba yumba ama limekufa, na ndio mmoja kati ya washambuliaji ambao walikuwa wanaaminika akitua pale, ukiachana na Sudi, eh?
Yeah.
Sudi Abdallah.
Sudi Abdu.
Sudi Abdu. So Abdallah.
Sudi Abdalla.
Sudi Abdallah.
Abdalla na Abdu ni wale wale.
Yani matumaini makubwa yalikuwa hapa, lakini Young Africans wanasema katika meza yao kuna washambuliaji wengi, bado waendelea kufanya tathmini kwa sababu muda wanaamini wapo nao watampata mshambuliaji sahihi. Ni kazi kiasi gani kuja kuvaa viatu vya Mayele?
Kazi ngumu kwa sababu watu wanataka kuona kile ambacho Mayele amekifanya kwa misimu miwili iliyopita ndicho ambacho atakubebesha. Sio mtu ambaye amefunga goli nyingi sana kwenye ligi, kwa maana kwamba labda alikuwa anapiga zile 20s, lakini alikuwa mara nyingi anaamua mechi nyingi. Kwa hiyo ile swala la wewe kuamua mechi nyingi ndio kitu ambacho watu wanataka wakubebeshe, na ndo hapo changamoto inapokuja. Kila mchezaji anakuja na kitu chake. Kabla hata ya Mayele watu walikuwa na trust na Makambo, Mayele kaja kuleta kitu kingine. Kwa hiyo I think hata mshambuliaji atakayekuja wasimlinganishe kwanza na Fiston, wampe muda naye aonyeshe kile alichokuwa nacho yeye cha kwake yeye. Kwa hiyo huenda na yeye chake kitakachokuja ndio kinaweza kikawa bora zaidi ya kile, watu wakaanza kuimba hicho, ikawa ni kitu kama hicho. Lakini kwa hii update iliyotoka kuhusiana na kutokufikia maslahi binafsi na Mahop, najiuliza tu inawezekana labda mchezaji alidemand kikubwa zaidi, kwa sababu as far as ninavyofahamu kwa sasa hivi Western kule sidhani kama kuna ligi ambayo inalipa kama yetu. Kwa sioni kama labda Yanga alikuwa anashindwa kulipa pesa zaidi ambayo anaipata Cameroon. Inawezekana labda mchezaji kataka zaidi ya kile ambacho Yanga wanaweza kukubaliana nacho kukitoa.
Na wachezaji katika nyakati hizi huwa wanaangalia mnanihitaji kiasi gani, alafu huko kwenu unasikia pesa zinamwagwa kweli kweli, zipo.
Kiasi gani, zipo, na position ambayo anacheza yeye ukizingatia uhitaji.
Yes.
Kwa hiyo vitu kama na ofa ambazo pengine huenda akawa tayari uko nazo mezani, kwa hiyo inakuwa hivyo. Inawezekana labda Yanga wamekataa kwenda beyond kile ambacho wao wanaona ni reasonable price ya wao kutoa.
Amagile amezungumza Job hapa kitu ambacho mimi naamini ni elimu ngumu sana hii ya kusema Yanga wampe muda na wasimfananishe mshambuliaji atakayekuja na Mayele, jambo ambalo mimi naliona ni gumu kweli kweli, hususan kwa mashabiki. Yaani wao wanataka kimetoka chuma kiingie chuma, tayari kichwani mwao ama vichwani mwao wana picha ile ya Mayele, wanataka kuona matokeo yale ambayo walikuwa wanayapata kwa Mayele. Hii sasa ni kazi nyingine kabisa kwa maana ya pressure ambayo atakuja kukutana naye striker ambaye atavaa ile jezi namba 9 pengine.
Nafikiri kitu ambacho watakiwa, ambacho wao wanakitamani ni magoli.
lakini sio aina ya uchezaji. Wachezaji wajua wanatofautiana sana. We angalia kazi ambayo alikuwa anaifanya Mayele, kazi yake mama ilikuwa ni kuweka mpira wavuni. Kwa wenyewe saizi wanatakiwa waombe wapate mshambuliaji ambaye anaweka mpira wavuni bila kujali ana staili gani ya uchezaji, sababu hicho ndo ni muhimu. Wanaweza wakafanana staili ya uchezaji afu afunge magoli ya kutosha. Itakuwaje sasa? Mtakaa hapa mnasema da bwana anakimbia vizuri huyo, ana hold mpira vizuri huyo, lakini afunge magoli.
Ana mikimbio.
Excuse me. Kwa hiyo nafikiri hapa cha kuombea zaidi ni kupata mshambuliaji ambaye ana ufanisi mbele ya goli, na sio kazi rahisi. Yaani washambuliaji sasa hivi imekuwa ni bidhaa moja adimu sana, yaani huipati kirahisi, na sio tu Tanzania au barani Afrika, ni duniani kiujumla. Washambuliaji sasa hivi wamekuwa adimu mno. Kwa hiyo yani ukimpata mmoja unatakiwa umshikilie kweli kweli. Kwa hiyo wapo ambao wanaweza kufunga magoli, of course wapo wanaweza kufunga magoli. Jinsi ya kuwapata I don't know, na akifika kwako ataweza kufunga yale magoli ambayo unahitaji, hiyo ni issue nyingine tena. Kwa hiyo haipo kirahisi hivyo kama watu pengine wanavyofikiria, lakini pia anaweza kaja mshambuliaji afu akakushangaza vile vile, akakusaulisha hata kile ambacho alikuwa akifanya Mayele, kwa sababu anaweza akawa anafanya vitu ambavyo vizuri zaidi uwanjani. Kwa hiyo nafikiri kwa jukumu hilo, nafikiri viongozi, benchi la ufundi wajua nini wanachoweza kukifanya, na so far inawezekana Gamondi tayari katika uwanja wa mazoezi kwa wale wachezaji aliokuwa nao, kwa sababu hakuna kocha anayefanya kazi afu akiacha room ya mchezaji mpya. Hapana, yani kocha anafanya kazi kulingana na wale wachezaji aliokuwa nao. Kwa sasa hivi Gamondi atakuwa atengeneza pengine 11 yake kulingana na wale ambao anao. Hawezi, ni kama ile kupigia hesabu hela ambayo haipo mfukoni mwako bwana, kuna laki moja yangu fulani iko sehemu fulani, kwa hiyo nitanunua hiki, nitafanya hiki, hata haijafika tayari ushaanza kuipigia hesabu, and then siku ambayo inatakiwa ifike haijafika, unabaki tu labda unakuwa na mawazo. Kwa hiyo nafikiri ndio hicho, hata kwa makocha wengi hawapigii hesabu wachezaji ambao hawajafika, wanafanya kazi na wale wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo saizi atakuwa na kazi ya kumtrain vizuri Musonda, atakuwa na kazi ya kumtrain vizuri Mzize na wachezaji wote wa eneo la ushambuliaji wa kina Skudu, sijui Faridi, wote wale Maxi, jinsi gani ambavyo anataka timu yake icheze, na pengine anaweza kawa anataka magoli yao yanatokea sehemu nyingi sana ya uwanja.
Unajua ikishatokea matukio kama haya, tukishafika katika eneo kama hili, sisi kama nchi unaona jinsi gani kuna eneo tumekwama. Leo hivi vilabu vikubwa vikifikiria kutaka kutafuta replacement, hata mshambuliaji wa maana inawezekana hapatikani Tanzania, ama akili moja kwa moja inakwenda anapatikana nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani tayari tushaweka, na ni uhalisia actually. Sasa hivi Yanga wanataka kumreplace Mayele. Sidhani kama kuna kiongozi yote Yanga anaweza kafikiria mrithi wa Mayele anaweza kutoka Tanzania. Sio umeelewa?
Tetesi mwanzo zilikuwa zinamtaja Mpole Mpole, lakini zikaishia hivyo angani.
Yani nafikiri sijui tufanyeje katika hili, na inaweza ikatoka sasa kwenye eneo la mshambuliaji likaenda kwenye maeneo mengine.
Unajua
Ndipo tunapoelekea.
ya. Kitu ambacho nataka kuongezea hapo kwako ni kwamba hizi klabu zetu kubwa ikitokea wameondokewa na mchezaji ambaye alikuwa ni wa kikosi cha kwanza, ambaye alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi chao, huwa ni ngumu sana kwenda kumsajili mchezaji mzawa. Saa nyingine huwa inatokea, lakini ni nadra sana kumchukua mchezaji ambaye wakawa wanafikiria mzawa huyu aende akacheze moja kwa moja kwenye kikosi chao. Mara nyingi huwa wanafikiria wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania, na kiukweli ni kwamba
Je, ni uhalisia ama ndio ukweli kwamba huo uwezo wanaotafuta haupo ndani hapa?
haupo, haupo, haupo.
Do.
Kwa ajili Ahmed, hatuzalishi wachezaji wa kutosha. Huo ndio ukweli. Tunazalisha wachezaji wachache sana ambao huwa wanaweza kuhimili matakwa ya hizi timu kubwa. Mara nyingi wachezaji ambao tunao ni wale wale wanajirejea rejea. Mfano unaweza ukasema labda hizi timu kubwa haziwaamini wachezaji wazawa, lakini angalia hata hizi timu za madaraja ya kati, wachezaji ni wale wale, unajua wanabadilishana. Utasikia tu leo Costa wamemsajili Kikoti, wamemsajili Ali Kombo. Ni sura ambazo zipo muda mrefu kweli kweli kwenye ligi yetu. Yaani hawa wachezaji ambao hawana chini ya misimu mitano sita kwenye ligi yetu. Ama Geita jana nafikiri wamemsajili Tarik Yakala.
Ndio.
Tarik huyu ashacheza Young Africans, ashacheza Biashara, ashacheza Polisi, ashacheza Mbeya City. Kwa hiyo unaona yani hayo mabadilishano ya club. Hivyo ndio ambavyo.